A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala katuahidi katika kitabu chake takatifu kuwa tukimshukuru atatuzidishia neema. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie neema, baraka, rehma, utulivu katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye rehma, na Allah subhanahu wa ta'ala hadanganyiki na nyuso zetu wala mwili wetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua ziliokuwa katika nafsi zetu. Na ndio maana Mtume wetu alayhi salatu wassalam kasema katika hadithi moja, niyatul mu'min khairun min amali, nia yako ni bora kushinda amali, kwa sababu nia inawezekana ikawa ni 100%, umeitaka iwe nzuri, lakini katika utendaji umekosea, basi Allah subhanahu wa ta'ala kakuandikia nia yako. Au kadhalika umekuwa una nia kubwa sana ya kufanya amali fulani, lakini kimetokea kitu cha kukuzuia, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala mwenye rehma kaisha kuandikia. Na bado tupo katika mada yetu ambayo na tumaini kuwa mmesha pitia na kutizama na kusikiliza vipindi vilivyopita viliotangulia kipindi hichi. Bado tupo katika waliokuwa nasi. Watu wameishi katika enzi yetu, wamepitia mazingira ambayo tunayapitia. Allah subhanahu wa ta'ala kawachagua, wameondoka duniani kwa bishara ambazo tunazifurahia, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika aturuzuku bishara hizo. Leo mtu wetu ni mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Nasor. Huyu mzee nilikuwa nakutana naye kwenye msikiti fulani hapa Omani. Kila mihadhara ambayo nazungumzia watu waliokuwa nasi, basi subhanallah alikuwa na yeye ana katika watu ambao wanahudhuria na wamezingatia sana kuhudhuria mihadhara hiyo. Subhanallah, huyu mzee katika muhadhara wa mwisho niliutoa mimi na yeye alikuwa bado yupo duniani. Wallahi nasema haya maneno na ninaapa kuwa katika kushoto kwangu nilivyokuwa natoa muhadhara nilikuwa naona yani kama mtu anang'aa hasa kama vile tunaona taa, yani nur ya ajabu. Basi nikawa ninavyozungumza natizama hivi, hata nikiwa sikutizama, hata nikitizama moja kwa moja ile nur inanivutia baina ya watu wote waliohudhuria pale. Nikawa nasema mashaallah, nani huyu? Baada ya sala katika ile baada ya muhadhara tukasali al-isha, baada ya sala ile saa ya kuaga, akanijia yule mzee ananiamkia, wallahi sikumjua, na hali mimi nilikuwa namjua kila mara tunaongea nini, sikumjua mpaka nikamtizama vizuri hivi, na yeye mwenyewe akasema vipi, mimi mzee Nasr, oh ami vipi au jambo. Subhanallah, kumbe ndio tulikuwa tunaagana. Sikumuona tena baada hiyo, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukutanishe peponi kwa rehema zake. Huyu mzee alikuwa na vitendo vya ajabu. Mzee ambayo anapenda sana kutembelea kizazi. Ataenda bladi yao ambayo kama vile tunasema Kiswahili wilaya ingine, toka sehemu aliyokuwa anakaa ataenda kuwatembelea watu ambao wanamhusu katika kizazi, anawatembelea, anakaa siku moja siku mbili, anarudi. Kadhalika alikuwa anapenda sana kuwatembelea rafiki zake ambayo alifanya nao kazi miaka iliyopita. Akisikia yoyote ana kilio atamfata, yoyote anaumwa atamfata, yoyote ana shida atamsaidia. Subhanallah, Mzee Nasr walivyohama toka biladi, yani ulaya yao, wakaja mjini, akanunua, akakodi nyumba yeye na watoto wake pale, na katika miaka iliyokuwa inavyopita alinunua ardhi akajenga nyumba. Sasa ile nyumba aliyokuwa kaikodi ilikuwa imegandana na mwenye nyumba mwenyewe, ana nyumba yake pale. Ajabu cha maajabu, kwa kuwa ni jirani mwema, jirani ambayo subhanallah hana maudhi kabisa na jirani zake, ambayo anawatizama majirani yake. Alivyohama Mzee Nasr, fikirieni kilichotokea. Alivyohama Mzee Nasr kuhamia kwenye nyumba yake, yule mwenye nyumba aliuza nyumba yake ili anunue ardhi jirani na Mzee Nasr ili wasifarikiane. Allahu akbar. Leo majirani tunashtakiana polisi kwa mambo ya kijinga, hatuna uvumilivu, tumekaa kusengenyana, kuhusudiana. Ona huyu leo kabadilisha gari, huyu kabadilisha nguo, labda anatuonesha. Ndio mazingira ya watu wengi katika maisha yetu ya sasa hivi. Lakini Mzee Nasr kwa uwema alikuwa anawafanyia jirani, mpaka jirani auze nyumba ili anunue ardhi ajenge. Alipohamia Mzee Nasr, basi subhanallah, kafanya kitu gani huyu mtu? Alikuwa anaenda kadhalika, anapenda sana kutembelea wagonjwa. Anaenda hospitali kila mara akisikia fulani kaumwa au anaumwa, ikiwa ni katika kizazi au marafiki, basi hawachi kabisa kwenda kuwatembelea. Na wengine, na baadhi ya rafiki zake wanasema subhanallah, Mzee Nasr alikuwa akiija kututembelea, basi tunahisi kama hakuja peke yake, kama vile ana watu au malaika au kitu gani kinakuja naye, kwa sababu utulivu ulikuwa unatokea. Siku zikapita, yeye mwenyewe akalazwa hospitali. Subhanallah, mtu wa sala, yeye ndio akawa anawasalisha pale, mpaka wengine alivyopona Mzee Nasr walikuwa nalia, yeye wanasema yalete ingebaki nasi hapa hospitali. Subhanallah alazim. Mtu alikuwa anapenda salati aljamaa, akaizingatia sana, kama vile tulivyomzungumzia marehemu Ami Salum, huyu kadhalika ilikuwa hivyo hivyo, hampiti salatu aljamaa msikitini. Kuna siku ilikuja mvua kasi kubwa sana, ambayo mpaka mashekhe wakatoa fatwa kuwa hapo bora watu wasali manyumbani, na hiyo ilitokea hata katika enzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ikitokea mvua kubwa basi wana sali masahaba nyumbani. Basi alivyosali nyumbani akawa analia, anasema nahisi sikusali, na hali alisali jamaa na watoto wake. Mwisho wa huyu mtu alienda bladi yao wilaya kuwatembelea jamaa zake kule, na subhanallah kadhalika alikuwa mtu wa qiyamu layl, anasali qiyamu layl. Basi siku ile ambayo kaondoka duniani alienda msikitini mapema kabla wakati ambayo watu wamemzoea kumuona. Sasa kitu ambacho kimeshangaza, kabla ya iqama, kabla ya sala kukimiwa, alinyanyuka Mzee Nasr akaenda kwenye saa ya msikitini, akawa anaitizama. Subhanallah, Ni kama vile mimi nikakisia, anaona yani kama vile anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, saa ngapi nitaondoka? Subhanallah. Basi ikakimiwa sala na mzee Nasr akarudi kusali na wenzake katika mstari na kadhalika. Alhamdulillah, katika al-Fatiha ya kwanza mzee Nasr akawa anakaa hivi, anakaa mpaka akalala chini, ndio roho yake ikaondoka duniani. Mzee Nasr kafa msikitini kama alivyokuwa anapenda kufa kifo cha husna al-khatima. Mtoto katika watoto wake kamuona kwenye ndoto makaburi alipozikwa, anaona kuwa kuna watu wengi wanaadhibiwa katika pale, isipokuwa anasikia kuwa watu wengi, akasikia sauti inamwambia watu wengi wanaadhibiwa isipokuwa baba yako ni mcha Mungu, hayupo katika adhabu yote. Ndugu zangu, hiyo ni sira ya ami yetu na mzee wetu Nasr. Mwenyezi Mungu amrehemu rehma wasia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika sisi tupate husna al-khatima na sallallahu alaihi wasallam. Lakini nimesahau kitu muhimu, tujue kuwa msafara yote alikuwa anafanya mzee Nasr, subhanallah, alikuwa anaenda kwa taxi, kwani alikuwa hajui kuendesha gari. Nia mwanania hakose njia. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.